Kufa kwa ajili ya ukweli sio kufa tu kwa ajili ya imani yako au nchi yako, ni kufa kwa ajili ya ulimwengu mzima. Damu ya mashahidi imemwagwa kuthibitisha imani ya kweli. Mwenye imani ya kweli atatafuta kuujua ukweli, atatembea na Mungu na atakuwa huru kumtumikia Mungu. Leo tarehe 30 Juni, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya mashahidi wa kwanza wa kanisa la Roma. Baada ya kuadhimisha sherehe ya watakatifu Petro na Paulo, nguzo mbili kuu za msingi ambazo kanisa limesimikwa juu yake, tunapaswa leo kuangalia kuta za kanisa hili zilizojengwa juu ya misingi hii, kuta ambazo ni maelfu na maelfu ya mashahidi wake kwa waume, vijana kwa wazee, bila kusahau watoto waliouawa kwa ajili ya Kristo baada ya kuuawa mitume Petro na Paulo. Miaka ya mwanzo wa kanisa, madhulumu yaliendelea kuwaandama Wakristo katika dola ya Kirumi. Kati ya madhulumu hayo, madhulumu 8 yalimwaga damu ya waamini wengi sana. Madhulumu ya mwanzo yalitokea wakati Nero akiwa mfalme wa Rumi mnamo mwaka 64 baada ya Kristo, yakifuatiwa na madhulumu chini ya utawala wa mfalme Domitian mwaka 95 baada ya Kristo. Miaka 12 baadaye, mwaka 102 baada ya Kristo, Trajan alijaribu imani, matumaini na mapendo ya Wakristo kwa kuwachoma moto, kuwafunga gerezani na kuwaua kwa upanga. Mnamo mwaka 135 baada ya Kristo, Hadrian aliwaua Wakristo na baada yake akafuata Marco Aurelio mwaka 180 baada ya Kristo. Mnamo mwaka 222 baada ya Kristo, Septimo Severo aliwatesa waamini akifuatiwa na Desio mwaka 250 baada ya Kristo na kisha Valerian mwaka 257 baada ya Kristo. Hatimaye mwaka 303 baada ya Kristo, Diocletian aliwatesa na kuwaua Wakristo. Baada ya miaka 250 ya majaribu na mateso, kanisa lilianza kufurahia amani na utulivu na likaanza kuenea mahali pengi kuanzia mwaka 314 baada ya Kristo, wakati wa mfalme Konstantini wa Rumi alipotangaza Ukristo kuwa dini rasmi ya dola ya Rumi katika hati yake maarufu ya Milano. Katika sala ya kwanza ya Ekaristi ambayo inaitwa Kanuni ya Roma, ambayo siku hizi inatumika mara chache, tunakutana na orodha mbili za majina ya watakatifu kama Lini, Klenti, Clementi, Sisti, Cornelio, Cipriano, Laurenti, Chrysogon, Yohane na Paulo, Cosma na Damiano. Kabla ya mageuzo na baada ya mageuzo, tunakutana na orodha ya pili ya majina kama Inyasi, Alexandra, Marcelino, Petro, Felista, Perpetua, Agata, Lucia, Anyesi, Cecilia na Anastasia. Haya ni majina machache tu ya Wakristo waliofia imani kwa sababu hawakuogopa kutetea imani hata kukubali kuteswa na kufa kwa ajili ya Kristo, na hivyo kupewa tuzo ambayo Kristo aliwaahidi. Hawa wanamfuata mwana-kondoo wakiwa wamevaa mavazi meupe. Kwa sababu kubwa ya maisha yao wameonesha kile walichoamini haikuwa bure, bali ni ukweli wa Mungu aishie milele. Isingekuwa kweli, wasingekubali kuteswa na kufa. Katika mazingira ya sasa, ni mara chache tunakutana na madhulumu kama haya. Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya hawa ili tufahamu kuwa damu ya mashahidi ni mbegu ya kustawisha imani. Pili, kanisa linataka kuthibitisha imani yetu ni ya thamani kubwa sana na imani inadai kuteseka kwa ajili ya Kristo. Tatu, tunafahamu kuwa hata sisi tunaitwa kutetea imani, matumaini na mapendo yetu, hata kama itabidi kuteseka na kufa kwa wao kwa ajili ya ndugu zetu. Enyi watakatifu wote wa mbinguni, mtuombee. Daniel Anton Lingwentu, Jugo Media, maisha ya watakatifu.